Badala ya kufika saa 12 kamili, unafika hapa saa 12 na dakika 20. Hizo dakika 20 zote umetumia kujipodoa na kuvaa ile wigi la kuazima. Ni hizo nguo ulizonunua sasa zinakupa kiburi eh? Nakuuliza wewe, kweli? Yaani sasa hivi umeshakuwa na kiburi sana. Yaani umekuwa na kiburi haina mfano. Nakuambia hivi, leo nasema kwa mara ya mwisho. Wiki, yani nakupa wiki moja. Wiki moja uondoke hapa. Nitakuwa nishapata mtu mwingine wa kukaa nafasi yako. Siwezi kukaa na mtu sasa hivi amejaa kiburi, kazi zenyewe hafanyi. Yaani tangia umejua wanaume basi hapa hatupumui. Haujui hata ni maeneo ya kazi. Kazi kubusiwa tu na kukumbatiwa. Nimeshachoka, mimi nimeshakuchoka nikwambie tu si, yani ni basi tu kwa sababu bado sijapata mtu mwingine. Lakini wewe Mele, wewe. Hapo ndo utajua ni kazi kupata kazi. Si unaidharau kazi wewe? Nakupa hiyo wiki moja, wewe umeshaondoka hapa. Nishachosha na dharau zako wewe. Nimekuvumilia vya kutosha. Sasa hivi umeshaota mapembe. Ah, shachoka mimi. Yaani kazi yangu unaidharau. Yaani Mele. Na hicho kiwigi chako sasa umejikuta mwenyewe. Hata hivyo leo mimi sijaja kufanya kazi. Unahisi nimekuja kufanya kazi mimi? Nikwambie tu, hiyo wiki moja unaonipa ni kubwa sana kwangu, naiona. Nitakukera sana we mama. Yaani we mama, sijui niseme una gugu. Sijawahi kupata jamani mwajiri mwenye roho mbaya kama wewe. Yaani sijui unanionea wivu. Hata kama ni mfanyakazi wa ndani, lazima ana uhuru basi wa kukutana hata na vipenzi vyake. Lakini wewe, yaani kuta ni kunikasirikia mimi, ni kunitukana, hata wateja wapo unanitukana mbele za wateja. Uliyafanya hayo kwa sababu nilikuwa sina mwelekeo. Lakini kwa sasa mama, kwa sasa mimi ni mtu mwingine. Kwa sasa mimi ni mtu mwingine. Nataka niache kazi leo. Hiyo wiki moja ni kubwa sana kwangu. Nimechoka. Uache kazi Mele? Unataka uache kazi leo Mele? Unafikiri mimi nilikuwa na maana mbaya basi kwako? Mimi nilikuwa namaanisha kwamba maisha sasa hivi ni magumu sana mdogo wangu. Inatakiwa ufanye kazi kwa malengo, udundulize pesa, uwe na pesa angalau kama mimi. Ukishapata pesa, wanaume wanakuja tu Mele. Sikuwa na maana mbaya kabisa. Umenielewa jamani mdogo wangu? Mimi sio kwamba eti nimekufukuza. Ishia hapo hapo. Usizani sijui kejeli zako. Tafuta mfanyakazi unayetaka kumburuza, na wala sio mimi. Mwanamwali, umependeza sana. Yaani hapa imebakia Omar aje akuchukue tu. Hakika leo ni siku yako. Ni siku yako Queen. Yaani hao watu wa saluni wamekutendea haki. Hakika leo uzuri wako leo umedhihirika. Queen, wewe ni mrembo sana. Rafiki yangu, mwanangu, ndugu yangu. Nakutakia maisha mema, hayo maisha yako mapya unaenda kuanza. Hakika we na mchumba wako Omar, ambaye ndakuwa muda si mrefu atakuwa mume wako. Mtaishi maisha marefu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ya upendo tele. Nawapa baraka zangu zote. Queen, Queen, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu mwanangu, rafiki yangu, kipenzi changu, nakupenda sana. Asante sana Mama Chiku, nashukuru pia kwa mchango wako na msaada ulionipatia. Hakika Mama Chiku, wewe una moyo wa kizungu. Umekuwa kama mamangu mzazi. Yaani shughuli umeshughulikia haswa Mama Chiku. Wewe ni mtu mzuri sana jamani. Mwenyezi Mungu akubariki. Mama Chiku, nashukuru sana jamani. Yaani wewe ni mtu mwema, mtu mwema kabisa. Nakupenda, nakupenda sana mama. Shoga yangu, nakupenda. Asante kwa kuliona hilo, lakini hata mimi nakuchukulia wewe ni rafiki yangu mkubwa sana.
Unajua ni rafiki yangu mkubwa, sijawahi kuona kabisa na wala hajawahi kutokea rafiki kama wewe Queen. Si unaona hata biashara yetu inaenda vizuri. Yaani sijawahi kuona tu unaniletea ujanja ujanja, yaani naona hata haja ya kufanya hivyo. Hakika wewe ni mtu mzuri sana. Ni mzuri sana we Queen. Mwanangu Queen, mimi nakuomba endelee kuwa na moyo wa hivyo hivyo kipenzi changu. Hakika tutafika mbali sana mimi na wewe. Labda tu Mwenyezi Mungu aje atutenganishe. Omar, unajua kuwa mtoto yatima sio hoja katika maisha. Muhimu ni kuishi na watu vizuri, watu wanaokuzunguka, utakuwa tu na amani. Na kuhusu swala lako Omar, usijali kabisa. Litaenda vizuri kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Ni sawa wazazi wana nafasi yao, lakini pia mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote wala mtu yoyote anaweza kuzuia mipango ya Mwenyezi Mungu. Hata kama ungekuwa ni mtoto mdogo, usingeweza kuzuia wazazi wako wafe, au nani afe, au ndugu yako afe. Haiwezekani Omar. Kwa hiyo ni kila kitu inatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kinachotokea kwako. Omar, sisi sote ni wanadamu. Kwa hiyo Omar, cha kukushauri ni kuishi na watu vizuri wanaokuzunguka, hao ndio watakaosimamia vizuri mambo yako. Usijali kabisa, usijali.
Ni kweli kabisa Sofia. Unajua Sofia, umepigania maisha yangu sana kwa namna moja ama nyingine. Nakumbuka ile siku Sofia, nimekuja kuomba kazi kwenye kampuni yako. Mkurugenzi aliniambia sina sifa wala kigezo cha kuajiriwa pale, lakini ulinifuata ukaichukua bahasha yangu ya vyeti, ulivyovikagua ukajiridhisha kabisa kwamba ninafaa kufanya kazi pale. Lakini nzuri zaidi ni pale nilipokupa historia ya maisha yangu kwamba mimi ni yatima, naishi na bibi yangu, lakini bibi yangu baadaye alifariki, nikabaki kulelewa na shangazi yangu ambaye ni mzee sana kwa sasa. Sofia, kwa kweli sina cha kusema isipokuwa nawashukuru sana kwa kuendelea kunipambania. Asante sana Sofia, Mwenyezi Mungu hakika awalipe na awape maisha marefu.
Sawa Omar, usijali. Acha niende nikaongea na Kazora, nimshirikishe swala la yeye kuwa mshenga wako. Usijali, mangu ni mtu mzuri sana, hawezi kukataa. Naomba unipe dakika 30 au 40 nikampange. Nikaongee naye kwa utaratibu mzuri kabisa kwa utulivu. Najua atakubali tu. Swala lako atalishughulikia vizuri, litaenda vizuri Omar. Usijali kabisa. Kuwa na subira, naomba tu nisubiri.
Sawa, haina shida, hata kama ingekuwa ni masaa mawili ningeweza kusubiri tu. Wewe kuwa na amani kabisa kwamba nipo kwa ajili ya kuwasubirieni nyie, hamna mtu mwingine isipokuwa nyie ndio msaada wangu katika ndoa yangu.
Mama Queen, mbona uko huku? Na huku nimesikia binti yako leo anafunga ndoa. Au kwa kuwa ni ya mkeka, unaona aibu kuweko kule. Lakini kumbuka kule ni binti yako, inatakiwa ukampe ushirikiano jamani. Sio vizuri. Mama mzazi inatakiwa uweko kule jamani. Jamani. Ndoa? Ndoa gani? Ndoa ambayo sijapata hata senti moja, hata milioni 1 tu sijaishika. Utaita hiyo ni ndoa? Ndoa hiyo kwio. Nikwambie tu, siwezi kupoteza muda wangu sehemu ambayo haina hela mimi. Ni bora nijikalie huku, basi maisha yaende. We mama wewe, tamaa za pesa zitakuua jamani. Sasa upate pesa we kama nani? Anaolewa mwingine we upate pesa? Yaani ulikuwa inatakiwa uwepo pale umbariki binti yako. Basi hicho ndo cha msingi. Kwanza nasikia anaolewa na mtoto mwenyewe yatima, ni mstaarabu ule kijana, amepitia mateso mengi sana. Hivi unajua mtu akiwa amepitia mateso hawezi kumtesa kabisa mke wake, hata watu wengine lazima aishi nao vizuri. Maana anajua mateso aliyopitia hataki apitie watu wengine. Hivi unajua ni bahati kwanza. Nikuulize tu kitu, wewe nani alishawahi kukutolea mahali wewe?
Wewe si Queen nimemzalia nyumbani. Na tangu umemzaa Queen haujawahi kabisa hata kuolewa, hata kusemeshwa sidhani kabisa, sina huo uhakika. Lakini mwanao amepata bahati, baada hata ufurahie jamani. Tamaa hiyo. Jali na maisha yako kielele tu, unafuatilia maisha yangu utayaweza? Nishakwambia, siwezi kwenda kwenye harusi ambayo haina pesa. Sehemu ambayo haina pesa siwezi kwenda kujisumbua. Kwanza nikwambie tu, hiyo ndoa mimi sikutaka kabisa iwepo. Sikutaka, isipokuwa kuna mchawi mmoja tu aliingilia hiyo ndoa. Ndio ikawa imefanyika leo. Lakini mimi, uwezo wangu mimi, nilikuwa sitaki kabisa. Nilikuwa sitaki. Siwezi kukubali mwanangu aolewe na mtoto yatima ombaomba asiyekuwa na mbele wala nyuma. Yaani ni basi tu hapa. Yaani usinione hivi kwanza. Nilipo hapa ni mimi lakini tena sio mimi. Nimechanganyikiwa hapa nilipo. Unaanza kuniletea masuala ya eneo zilienda zilirudi. Wewe unajua chochote kwenye maisha yangu wewe? Yaani hata hivyo ni bahati tu aliingilia mchawi mmoja anaitwa Ashangedele. Ni basi tu, la sivyo hiyo ndoa isingekuwepo leo na wasingefunga ndoa. Bora kabisa Mama Chiku alikukomesha. Maana kwa mdomo wako ulivyokuwa umeanza eti milioni 5 mara milioni 10. Hivi unafikiria pesa ni makaratasi au? Nikwambie tu kitu. Uende, usiende, ndoa ipo. Wewe ni nani hasa? Wewe ni nani? Ndoa ipo na leo inafungwa. Mama Chiku alifanya kazi nzuri sana. Na ukome. Amejuaje? Amejuaje ni Mama Chiku? Jo, umekuja kufanya nini hapa? Alafu umekuja na kimadako ya Jessica. Au atakuwa na mimba tayari Jessica? Mbona ni mapema sana? Mtakuwa mmekuja kliniki? Sidhani. Ni mapema sana jamani kupata mimba. Au mmesikia nipo hospitali, mmeamua kuja kunilingishia. Nataka mlingishie mimi. Watakuwa wamekuja tu kunilingishia mimi. Sawa tu. Sawa tu. Yote ni maisha. Yote ni maisha tu.
Ile inataka kuwa balaa. Hiki kiumbe nacho kumbe kiko hapa. Angalia venye kinanicheki, vile kinaniangalia, au kinataka kiharibu hali ya hewa. Siwezi kubali. Nishakupeaga pesa yako. Sidhani kama uko na deni na mimi. Labda kama utataka shida, tutaleteana shida wote, lakini sihitaji matatizo na wewe. Naomba upishe mbali.
Dada, vipi? Upo sawa? Samahani, kuna tatizo labda? Hapana dada, mawazo tu yalikuwa mbali. Si unajua kuwa na feeling nyingi kichwani. Na ulivyonistua nikawa nimeshtuka. Usijali dadangu. Niambie kulikoni? Samahani dada kwa kukustua. Niko nataka kukuambia kwamba dokta ameshakuja tayari. Ungeenda akaenda kukuhudumia, maana hapa leo kuna foleni sana. Kuna watu wa kanisa, kuna wachungaji, kuna wanandoa wako hapa. Wakitoka wanaingia wanakanisa, na kwamba mambo yapo mengi sana hapa. Sasa mimi nilikuwa naomba uende kwanza ukahudumiwe, ukapewe majibu yako. Kama kuna matibabu basi uende na matibabu, au kama utapewa dawa vitajulikana huko dada. Lakini ningependa uhudumie kwanza wewe ndio waingie hawa, maana wenyewe wana mambo mengi sana. Asante sana nesi, nashukuru kwa kunijali na kunikumbusha. Unajua nilikuwa nimesimama hapa, nilikuwa nimepitwa na mawazo mengi sana. Haya dada, acha niende.
Dokta, vipi sasa? Naona watoto wetu wako tayari. Ni vyema ungetuhudumia mapema. Kama tulivyokuambia, majibu haya yana mgawanyiko mwingi sana. Inahitajika yapatikane kwa watu karibia watatu, lakini kama ulivyokuwa umesema kwamba inabidi waingie wanandoa kwanza mmoja mmoja. Sasa inakuwaje? Maana naona muda unaenda sana na wewe ulikuwa umetoka kidogo, tumekusubiri sana dokta. Ni kweli mzee wangu, lakini samahani sana, nilipata dharura kidogo. Kuna yule Dr. John ambaye ni mfanyakazi mwenzangu alipata shida kidogo kituo cha polisi. Nikaa nimeenda. Ila kwa sasa kabla ya kuondoka kuna mgonjwa ambaye niliacha nimemchukua vipimo vya muhimu sana na hali mbaya kidogo. Na itabidi nimsikilize yeye kwanza. Kuna dada mmoja tu na kuahidi mzee wangu. Namsikiliza yeye na maana nampa tu utaratibu wa utumiaji wa dawa na vitu vingine, lakini nitawaiteni nyie mje. Ila ningependekeza waingie wanandoa kwanza, hamtoingia nyie kwanza. Wataingia wanandoa kwa ajili ya kupata ushauri na saha kabla ya kuwapa majibu. Kwa hiyo mzee usijali, naomba nipe dakika 10 tu, nitakuwa nimemaliza tayari. Nimhudumie huyu dada mara moja, alafu mzee utakuja. Ila hutokuja kwanza wewe, watakuja wanandoa kwanza, nitaongea nao, baadaye mzee ndo nitakuruhusu uje na mama na mchungaji pia na mzee wa kanisa. Samahani mzee wangu, lakini kwa hilo, samahani sana.
Bila samahani. Ni utaratibu wa hapa. Kwa hiyo mimi siwezi kubisha. Nashukuru kijana. Asante kwa ukarimu pia.
Karibu sana Bwana Omari. Nimepokea taarifa yako kutoka kwa Sofia kwamba ulikuwa hapa ukinisubiria. Karibu sana. Ndiyo kaka Kazola, nilikuwa nikikusubiri hapa, lakini pia ni ombi ambalo nilimpatia Sofia baada ya kuwa nimefika hapa kwenye nyumba yake. Akasema pia aliwasilishe kwako, lakini naomba nikuombe radhi kama atakuwa nimeleta usumbufu wote ule, maana ni kitu ambacho kimekuwa cha ghafla kidogo, na mimi sikutarajia kama mambo yangeingilia na kiasi hiki, lakini samahani sana kwa kukusumbua brother. Hamna shida Omari. Nadhani kila mmoja wetu ana haki ya kuwajibika kwa nafasi yake. Kama majukumu yako yameniomba mimi niwajibike kukusaidia, sina budi kukusaidia kama vile wewe unavyohusikaga kunisaidia na kujitoa kwenye mambo yangu binafsi ya familia. Nadhani tusipoteze muda sana kwa kusimama. Tafadhali Omari, nakuomba tuketi ili tuweze kujadili kwa kina zaidi na tupate suluhu ya jambo lako hili la ndoa. Tafadhali tuketi. Nashukuru sana kaka kwa ukaribisho. Sikutegemea kama ningekutana ukaribisho mkubwa na mzito kiasi hiki. Ama kweli umenipa heshima kubwa sana brother. Nashukuru sana na najisikia nyumbani pia.
Nimekuona una harakati harakati za hapa na pale. Na huyu kijana mstaarabu mstaarabu aliyenisalimia. Nimeona mmezungumza kwa muda mrefu sana. Halafu tena hapa ametoka, ameenda kuzungumza na Kazola. Mwanangu Sofia, kuna usalama kweli? Maana mimi na hofu sasa. Kuna usalama mwanangu? Niambie. Usalama mama upo tena mwingi sana, na sio usalama tu. Furaha pia ipo, ndelemo na vifrijo vyote mama vipo. Kuna furaha kubwa sana mamangu, wala hata usijali. Usalama upo wa kutosha mamangu kipenzi. Wacha we. Hebu niambie na mimi huo ubuyu. Na mimi jamani nipate kufurahi. Maana naona mnaubwabwaja tu, hata mimi hamniambii chochote. Sofia mwanangu, utakuwa una roho mbaya usiponiambia. Hivyo unafikiria majirani wakiniuliza, afu mimi nikose cha kujibu naye majibu unayo. Utakuja fanya jambo zuri. Niambie mwenzio nipate cha kuwasimulia majirani. Ah, mwanangu. Mama naye kwa ubuyu, utafikiria bado kijana mdogo. Haya, ngoja nikusimulie ubuyu wenyewe ukoje. Huu kijana uliyemwona anaitwa Omar. Ni mtoto yatima, babake na mamake washafariki. Amelelewa na bibi yake, lakini amekaa bibi yake na akafariki. Akawa anaishi na shangazi yake. Shangazi yake mwenyewe ni mgonjwa sana hapo alipo. Sasa kijana anataka muoe rafiki yangu Queen. Nadhani Queen unamkumbuka. Queen ni rafiki yangu. Sasa kijana akawa amekuja ofisini kwangu kuniomba kazi, nikawa nimempa. Sasa tukawa tuna ukaribu, ndio hivyo sasa anataka muoe rafiki yangu. Rafiki yangu naye sasa mama yake hataki aolewe na huyu kijana, eti kisa mtoto yatima, mambo mengi, mara pesa. Si unajua wazazi wenye tamaa.
Kwa hiyo kuna watu kule wanashughulikia na wala sio mamake. Ndio hivyo. Hivyo sasa ndio jambo linakuja hapa. Mimi nalisikia tu, nalisikia sikia tu juu juu hewani hewani, hata hamnishirikishi. Hivyo sasa na mimi nimepata cha kusimulia majirani wakiniuliza. Yaani wakiniuliza najielezea, utafikiri mimi ndio muhusika. Na mimi sasa nimefurahi. Sio kama naona jambo linaingia na kutoka, linaingia na kutoka. Hata sijui uhalisia wake ukoje. Ah, Azam, mbona jana haukuonekana kabisa hapa kazini? Unajua mimi nishazoea tunakaa hapa wawili, tunasaidizana kazi. Kwa nini sasa hukuonekana jana?